Aliyekuwa mgombea wa urais Jimmy Wanjigi ametoa wito wa kutekelezwa kikamilifu kwa katiba ya Kenya ya mwaka 2010. Wanjigi anasema katiba ya sasa haijatekelezwa kikamilifu licha ya kuwa na vipengee muhimu vinavyopaswa kuwafaa Wakenya kimsingi na kimaendeleo. Wanjigi alizungumza wakati wa uzinduzi wa kitabu cha Reuben Kigame aliyewahi kugombea urais mwaka 2022, hafla iliyohudhuriwa pia na gavana mstaafu wa Makueni Kivutha Kibwana. Grace Ahati na maelezo zaidi.
Mfanyibiashara Jimmy Wanjigi ambaye pia alikuwa mgombea urais wa chama cha Safina katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ameelezea kusikitishwa na utekelezaji wa katiba ya mwaka 2010. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa kitabu cha mwimbaji wa nyimbo za Injili Reuben Kigame jijini Nairobi, Wanjigi alisema kuwa haki za watu ambazo zimeainishwa kwenye katiba zimeendelea kukiukwa.
We have a great constitution, but its implementers have been the greatest disappointment you can imagine, especially since you left, Bwana CJ. We have seen disappointment after disappointment. And the rights that I know, you and I know each other for many years, the rights that you have championed over the years in civil society are being squashed every day.
Uzinduzi wa kitabu hicho kwa jina Essays in African Christianity and Theology ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo aliyekuwa jaji mkuu Profesa Willy Mutunga na aliyekuwa gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana miongoni mwa wengine. Akizungumzia katiba ya Kenya, Mutunga alibainisha kuwa inaangazia masuala ya kidemokrasia na uhuru wa kidini katika jamii ambapo wananchi wanapaswa kuvumiliana na kuheshimu imani ya kila mmoja wao.
After the flood are not sufficient to suggest otherwise.
Akizungumzia kitabu hicho, Kibwana alidokeza kuwa kitakuwa sehemu mojawapo ya vitabu vya Kikristo na theolojia ya Kiafrika ambavyo vitawafanya watu wafikirie kwa kina kuhusu imani ya Ukristo.
But the constitutional vision is one of creating a society that is democratic, secular state and society. Okay? And I don't know any other constitution in the world that brings in values of religious tolerance, respecting everybody's faith.
I think this is a very important book. I think it is going to be part of the body of books on African Christianity and theology in actually the levels of what Mbiti, Kato, all those luminaries wrote to get us to think deeply and to get us to own Christianity.
Mwandishi wa kitabu hicho Reuben Kigame, mwimbaji maarufu na aliyekuwa mgombea urais wa mwaka 2022, amesimulia safari yake na kile kilichomhamasisha kuandika kitabu hicho ambacho pia kina nakala za Braille.
But for this book, I am extremely excited because you get to hear from what is deep inside me. What is deep inside me is not music. What is deep inside me is not even political engagement and involvement. What is deep seated inside me is the quest for truth. And declaring that truth as sincerely as a human being can declare it.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.